Nyama. Ngoja niwape kisa kimoja kinaweza kuwa tukamalizia. Nabii Allah Musa alayhi salam, katika yale tunayopokea katika Israiliyat, alikuwa anakwenda miqati kwenda na kurudi mara nyingi. Siku moja wakati anarudi akakutana na mama mmoja akamwambia, Musa, mimi najua huko unapokwenda wewe, nilivyoambiwa unaenda kuongea na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na kuomba kesho ukenda kamuulize mimi ni mtu wa peponi au wa motoni? Yule mama ni mtu wa Musa akamwambia nikienda kesho. Alivyorudi Nabii Allah Musa alayhi salam, pamoja na mambo mengi, lakini akapeleka salamu za yule mama kwa Mwenyezi Mungu. Jamani, Nabii Allah Musa alikuwa anaongea na Mungu, eh? Wakallama Allahu Musa taklima. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin minhum man kallama Allah. Kuna watu katika hao mitume wamemsemesha Mungu na Mungu amewasemesha. Ni Musa alayhi salam. Nini unasemaje? Anasema hivi, bwana unasikia Mungu? Anasikia sauti. Miqat. Basi akamwambia ukienda kesho nitaje huko kwa Mwenyezi Mungu, alafu umuulize mimi ni wa peponi au wa motoni. Musa akapeleka zile habari. Mwenyezi Mungu katika mazungumzo yake akamwambia, nenda kamwambie yeye ni wa peponi. Upo bwana? Wewe ni wa? Musa akarudi, mama, habari zako nimezifikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wewe ni wa peponi. Yule mama akasema, mimi huyo? Asa mimi binti fulani. Si ndio wewe ulinituma? Basi anasema wewe ni wa peponi. Akaondoka. Bwana, nenda kamuulize, labda umekosea jina. Mimi naitwa fulana binti fulani bin fulani bin fulani. Nenda kamuulize vizuri, nataka kujijua. Nabii Allah Musa siku iliyofuata akapeleka tena habari. Akaambiwa, ana wasiwasi gani? Si nimekujibu jana. Nenda kamwambie yeye ni wa peponi bwana. Ni wa aya. Akarudi akamhadithia, anasema Mola wako wewe ni wa peponi. Musa, ngoja hebu kaa chini kwanza. Inawezekana wewe ni kwa Mungu wewe. Wewe inawezekana? Ngoja nikueleze kisa changu alafu wewe mwenyewe utizame mimi wa peponi. Haya, nieleze mama. Musa akakaa vizuri. Akamwambia mimi hivi unavyoniona